Rai hiyo imetolewa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati wa ufunguzi wa kongamano la uongozi kwa wanawake lililoandaliwa na Taasisi ya Uongozi ya jijini Dar es Salaam, ambapo amesema mijadala kama hiyo ni fursa pekee ya kuongeza chachu ya usawa wa kijinsia.
Tumezungumzia usawa wa kijinsia kwa muda mrefu. Tumezungumzia nafasi za wanawake kwa muda mrefu. Sasa tuache kusema, tuache kupiga kelele, tutende. Sisi tuliokuweko hapa na wengine ndio wanawake wa kusukuma ili mwanamke achukue nafasi yake katika mkondo wa maendeleo ya nchi hii. Kila mmoja wetu hapa ndani na wananchi kwa ujumla wetu tuna nafasi katika majumba yetu, mashuleni, vyuoni, maofisini kuhakikisha ya kuwa wasichana na wanawake wanapewa nafasi sawa na fursa ya kuwawezesha kujijenga kimaendeleo na kama kiongozi.
Kongamano hilo lililohudhuriwa na wanawake viongozi wastaafu, wanasiasa wanawake pamoja na viongozi wanawake ambao ni wakurugenzi katika taasisi za serikali na zile za binafsi, ambapo uthubutu pamoja na namna ya kuchangamkia fursa za kiuchumi kwa mwanamke ilikuwa ni miongoni mwa mada zilizoteka kongamano hilo.
Na rejista nidhamu. Nidhamu. Nidhamu kwako wewe, hizo ni rules zako. Mimi siwezi kufanya hiki na hiki, hivi ndivyo ninavyofanya, na ufanye hivyo. Na kila mtu akimwangalia Mama Makinda mambo yake ni haya. Mimi naamini kwambia habari zangu mtataandika tu. Mkatili, dikteta, nini vyote hivi. That's me. Mtu asijiulize Mama Makinda anafananaje, nafanana hivi ninavyofanana. Sina sura mbili zaidi.
Fursa ile ulionayo sasa, wewe ni mwandishi, wewe sijui ni mpishi, wewe sijui ni nani, ile ndio fursa ulionayo, unaitumiaje? Maanake usije ukafikiri utaitafuta hivi utaiona. No, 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 no. Ile ulionayo sasa, mimi kama mkurugenzi wa ITV ndio fursa nilionayo sasa, naitumiaje? Nataka kwenda mbele kwa spidi gani? Nataka kufanya nini kwa hiyo ndio fursa ulionayo, utaitafuta ukaiona inakuja. Ah, no.
Lakini najivunia kusema mpaka hii leo ni mwanamke ambaye aliyekaa miaka mingi kuliko waziri yeyote tokea uhuru wa nchi hii. Ndugu zangu, dhana yangu ya kujali watu, kujifunza, kujituma, kujaribu kubadili mawazo hasi umesaidia sana.
Wakati takwimu za uwakilishi wa wanawake katika bodi za sekta binafsi ikiwa ni asilimia 17, huku wakurugenzi watendaji ikiwa ni asilimia 11, ambapo kwa mkurugenzi wa ITV Radio 1 toka mwaka 1999 amewaambia wanawake hao viongozi kuwa uthubutu pekee ndiyo nguzo ya mafanikio kwa mwanamke.
Lakini mimi nilichokifanya ni kitu chepesi sana, ni kutumia wale ambao wako mle ndani na ni wale ambao wana ujuzi, wanauelewa, waje kunipa mimi somo. Na ndio njia pekee wewe kama kiongozi unaweza kuongoza chochote ambacho nakabidhiwa popote pale. Lazima ukubali kujifunza kutoka kwa wale ambao wanaelewa. Wewe kwenye uelewa wako wewe unawauliza wao ili uweze kuelewa zaidi. Na ndicho nilichokifanya tangu mwaka 99 ambavyo nimekuwa nikifanya kazi pale.
Mheshimiwa Makamu wa Rais anaondoka akiwa amehakikishia wanawake wa Tanzania kwamba serikali ya awamu ya tano itajikita kuhakikisha kuwa inamkomboa mwanamke wa Kitanzania, hasa kumuinua kiuchumi. Na bila shaka hii ni habari njema kwa wanawake wote hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.